الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyid al-awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wasallam, na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy salatu wassalam qala la yatiyanna ala an-nasi zaman fala yubali al-mar' bima akhadha al-mal am min halal am min haram. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inatokana na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nasi zaman, kwamba zitafika zama zitawafikia watu ambao hatojali mja kwa ile mali ambayo aliyokuwa ameichuma, mali yenyewe ni ya halali au mali yenyewe ni ya haramu. Himmatuhu, hima yake mja kama huyu awe amekusanya mali, lakini si hatazami mali yenyewe aliyoitafuta katika njia ya kisheria au katika njia ya batil. Hamu yake yeye mali awe ameikusanya katika mikono yake. Ndugu zangu katika imani, katika zama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zama ambazo zimekithiri katika masala haya ambao tumejaliwa kuwa katika mgongo wa ardhi katika zama hizi ambazo tulizokuwa nazo. Wakathiru minal muslimin, na wengi katika Waislamu, qad ibtulia fi zamanina hadha, wamepata mtihani katika zama tulizokuwa nazo sisi, zama hizi ambazo tuko katika mgongo wa ardhi, kutokana na chumo ambalo walichuma, chumo ambalo ni la haramu. Subhanallah. Fa khutbatina fi hadha almaqam, khutba yetu katika kisimamo hiki kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, tazungumzia kalima ambayo imekuja katika Qur'an ya herufi tatu, lakini maana yake imepelekea umma kuingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kalima tatu alizotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa riba, na jambo lenyewe si jingine bali ni riba. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu Waislamu waliokuwa wengi ambao wamekutwa na mtihani kama huu, na wamepata mtihani kwa kutofahamu mazingira ambayo tuliojengewa na wasiokuwa Waislamu katika milango ya riba. Hata kad thabata an Umar ibn Inda al-Bukhari, na imedhibiti athari ya Umar aliyoipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah, qala wadidtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yufariqna hatta ahada ilaina ahda. Anasema nimetamani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asingeliondoka katika ulimwengu huu mpaka akawa ametubainishia baadhi ya mambo. Akataja katika mambo yenyewe akasema aljaddu, yani vipi babu atarithi katika mirathi. Kisha akasema alkalala, vipi watu katika family watakuja kurithi mali ya yule ambaye aliacha. Qala wa abwabu min abwabi riba, na milango miongoni mwa milango ya riba, kuonyesha kwamba mambo ya riba yana milango iliyokuwa mingi, na hasa katika zama zetu ambazo tulikuwa nazo, kwamba riba imeenea kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, acheni katika yale yaliyokuwa yamebaki miongoni mwa mali za riba, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Ili Muislamu awe anaumini katika nafsi yake, basi lazima aache yale yote mali ambayo ni muharrama, mali ambayo imepatikana ala wajh ghairi shar'iyya, imepatikana sio katika njia ya kisheria, mali ya riba. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini, ikiwa kweli mmemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa kweli nyinyi mnajua kwamba ipo siku mtasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam taf'alu, ikiwa kama nyinyi hamtaki kama hizo, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasuli, basi mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Man yastati yatahammala, nani anaweza akahimili muharaba maa Allah, kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala? Man yastati yatahammala hadha, nani anaweza kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala? Walihadha qala Ibn Abbas kama jaa fi tafsiri Ibn Kathir alayhi rahmatullah, katika tafsiri ya Ibn Abbas aliposema ya kwamba watu wanakwenda kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yuqalu liakli riba yawm alqiyama, ataambiwa yule ambaye aliyekuwa kila riba siku ya kiyama, khudh silahaka, chukua silaha yako, lilharb, kwa ajili ya vita. Man yastati hadha, nani anaweza kupigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoacha kula riba, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasuli, basi mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea riba, akihisabu ni miongoni mwa madhambi ambayo ni muhlikati, yenye kuangamiza kabisa moja kwa moja, yanaporomosha amali ya mja, swala zake, zaka zake, thawabu zake zote zinakwenda kudidimia kwa sababu ya kula riba. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Jiepusheni na mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Katika saba aliyokuwa ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa aklu riba, na kula riba. Riba, kula riba, jambo ambalo linasababisha kuangamia kwa mja duniani na akhera. Hata baadhi ya wanazuoni kama dhakara al-Imam Qurtubi alayhi rahmatullah min athar min tariq Yahya ibn Bukayr qala anna Malik ibn Anas, kwamba Imam Malik imamu Darul Hijra Jaa rajul ilayhi, alimwendea mtu mmoja, faqala ya aba Abdillah. Kunia ya Imam Ahmad alikuwa anaitwa Abu Abdillah. Qala ya aba Abdillah, inni raaitu barihan rajulan sakaranan yuridu an yataaqara alqamar, nimemuona jana mtu mimi usiku amelewa, anataka kuchukua mwezi, anaona maji kidumbwi pale cha maji, kisha yule bwana anaanza kukamata yale maji akitaka kuchukua mwezi. Faqultu, anasema nikasema mimi, mraati taliq in dakhala fi jawfi bin adam asharru min khamr, nikasema ya kwamba mke wangu nitakuwa nimemwacha, si mke wangu tena, ikiwa itaingia katika tumbo la mwanadamu kilichokuwa shari kuliko pombe. Anakwenda kwa Imam Malik, anataka kupata fatwa, je, mke wake ameachika au hajaachika? Qala ta'al fi ghadan hatta anzura fi mas'alatik, njoo kesho mpaka niangalie masala yako yanakwenda vipi. Faatahu fi yawm thani, akamwijia siku ya pili. Qala ta'al fi ghadan, abia njoo tena siku ya tatu. Imam Malik alayhi rahmatullah, siku ya tatu anamwambia mraatuka taliq, mke wako umemwacha. Qala tasafahtu fi kitabillah, nimefungua katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sijaona dhambi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya shirk billah, baada ya kushirikishwa Allah, kama riba. Kama riba. Ondoka, mke wako umemwacha tayari, umemwacha. Baadhi ya wanazuoni waliokuwa wengi wanasema ya kwamba zinaa ahwanu ala Allah, zinaa ni bora, yani ina afadhali kuliko riba. Zinaa ina afadhali kuliko riba, kwa sababu kama qala Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, Allah hakutamka katika Qur'an na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja katika sunna zake waid shadid, maonyo makali baada ya shirk kama vile riba, mpaka ikapelekea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah alladhi akhrajahu al-Imam Muslim anasema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwenye kula riba. Maana ya laana kila siku naielezea kwamba laana maana yake at-tard wal-ibad an rahmatillah, ni kufukuzwa na kutoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mwenye kula riba anakuwa ametoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye hataraji rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba wa mukila. Tena anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule mwenye kuwa wakili wa ile riba, wa shahida wa katiba, na yule mwenye kushuhudia kitendo lile, na hali ya kwamba yule mwenye kuandika jambo lile. Ndugu zangu katika imani, tutahadhari na kula riba. Hatusemi ya kwamba zinaa ni nyepesi, la wallah, la wallah, zinaa ni mbaya, lakini nasema ikiwa mbaya zinaa, basi riba ashadduha, basi zina ndio mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, idha dhahara az-zina war-riba, ikidhihiri zina na riba fi qarya, katika kijiji au mji, faqad hallu, basi wamehalalisha, bianfusihim, kwa nafsi zao, adhab Allah, adhabu ya Allah itawashukia watu ambao umma ambao umekithiri kula riba na zina. Qala ba'dhu salaf, baadhi ya wanazuoni masalaf wanasema, idha arada Allah, Allah anapotaka an yahlika alqarya, kuangamiza mji, adhharu fiha riba, basi anawapelekea watu wale mtihani wa kula riba. Ukienea riba tayari Allah subhanahu wa ta'ala ana